Kutana na mzee wa Mikito hatari. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba siwezi kukutana na mzee wa Mikito, jidanganye.
Mwanangu we, una trendi sana sasa hivi. Unatumia nini huko ili ufanikiwe kutrendi?
Ni Mungu. Maana hata hapa hapa naweza sema sijafika kwa uwezo wangu. Ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Ndio kanifikisha hapa.
Na watu wakisikia Nyanda Kabundi, tunafahamu Nyanda ni kijana. Hii Kabundi maana yake ni nini?
Kabundi ni baba yangu. Ni jina la baba yangu, Nyanda ni jina langu.
Nyanda, mara nyingi unaonekana kwenye maziwa, unakunywa maziwa, uko kwenye lile swimming pool unaogelea, unapiga mishemishe fulani hivi. Kwa mara ya kwanza ulijua kwamba hizi mitandao za kijamii ulijua zinaweza zikakusogeza sehemu, au ni kitu gani kilikufanya uanze kutumia TikTok?
Cha kwanza mimi nilikuwa nafanya ule uhalisia wangu kwa kile kitu ambacho kinanikwaza. Unaona? Kwa kile kitu ambacho kinanikwaza, kama sisi wafugaji tulikuwa tunadharaulika, tukienda mjini tunasema vibaya, wakati sisi maziwa tunawapelekea, nyama ya ng'ombe ni sisi, lakini bado tu tunafanyaje? Tunadharaulika. Hapo ndio ikawa mwanzo wa watu kumbe wakanipokea kinamna nyingine ni tofauti na jinsi ambavyo mimi nilifikiria.
Una ng'ombe ngapi?
Na ng'ombe wengi sana. Na ng'ombe wengi hatari.
Ndio mnaita wingu au nini?
Wengi sana.
Kwa idadi wanaweza kuwa ngapi?
Kwa kweli hapo kwenye idadi siwezi kuwataja kwa ajili ya taratibu za kiusalama. Ila nina ng'ombe wengi sana.
Maziwa unafanyaje kuyauza kama ng'ombe ni wengi?
Maziwa tuna watu ambao wanaijia kambini. Wanaijia kambini, wanaenda kuuza wenyewe, lakini sisi tunauziaga ile bei ya chini, wao ndio wanapeleka wapi? Mjini.
Ng'ombe maziwa mnauza lita shilingi ngapi?
Sisi maziwa tunauza lita 5,000.
Na kwa nini wafugaji wengi wanaonekana hawapendi kujiendeleza kielimu, wanathamini mifugo zaidi kuliko elimu?
Hawapendi?
Swala la elimu sana ni kitu ambacho kimekuwa kikipigiwa vita. Wafugaji wengi wanatazama sana mifugo kuliko kujiendeleza kielimu.
Ilikuwa ni zamani, lakini sasa hivi wanasomesha kweli. Sasa hivi wanasomesha wafugaji. Naweza nikasema kwamba mfugaji ndio anaongoza sasa hivi kwa kusomesha, tofauti na pale mwanzo. Sasa hivi vijana wanasoma.
Kwenu nyinyi mmezaliwa ngapi?
Naweza sema kwa mama tuko watoto 11.
Kwa maana ya kwamba kwa mama yako wewe peke yake. Baba yako ana wake wangapi?
Wanawake watatu.
Wake watatu. Na maana una jumla ya ndugu wangapi?
Wengi sana. Tuko wengi, maana ukiangalia kuna wengine tumekuta wako kama 6, mama yao alikuwaga hayupo. Kuna wengine tena nikawakuta watatu na wengine yani hivyo, yani tuko wengi.
Kwa haraka ukihesabu unafika na ndugu wangapi, kaka na madada wangapi ambao wamezaliwa na baba yako?
Ni 40.
40.
40 wanafika.
Kwa hiyo wewe kwako, kwanza wewe una umri gani?
Mimi nimezaliwa mwaka 2000.
Na ukisikia sikia sasa ulivyoanza kutrendi, hebu kabla tujaanza kwenda kwenye kutrendi, tuzungumze kwenye swala zima la wafugaji kusomesha, labda na masuala ya mahari. Wafugaji wanasomesha sawa. Je, watoto wa kike wanawapa kipaumbele?
Kwenye kusomesha. Kwa sasa hivi kila mmoja anapewa kipaumbele. Ila akifeli kusoma shule ndio anawekewa kwenye misingi ya kufanyaje? Ya kuolewa. Sasa hivi watu wanasomesha sana. Mfugaji sasa hivi ndio anaongoza kwa kusomesha, naweza nikasema.
Vipi, uliendelea na shule ama ulifikia sehemu ukaamua kuacha ukaamua kuendelea kufuga?
Mimi sijasoma. Hata chekechea sijaingia. Maana yake mimi kile kipindi nakuwa nilikuta usimamizi ni mdogo sana. Ndio ikaja ikaonekana mimi ndio nafanya vizuri kwenye kuweka vizuri mifugo.
Ikawaje sasa ukaonekana kwenye mifugo huko vizuri?
Ikabidi waniachie zile ndama, nikaanza kusimamia kama kijana ambaye nafanya vizuri kwenye usimamizi.
Ili usimamie vizuri mifugo unatakiwa ufanyeje?
Au unajua tu kwamba huyu ndama anaumwa, vitu kama hivi, unajua vitu vingi. Kuna kitu fulani kimepelea, kuna ndama mmoja hayupo, vitu kama hivyo. Ya unakuwa na zile zote ya kuhusu mambo ya ng'ombe kwamba mbona ndama fulani sijamuona hapa.
Naona vitu kama hivyo. Hii ndami inaumwa, najua kutibu ng'ombe, vitu kama hivyo.
Wanasema wafugaji wagumu sana kula nyama mpaka ng'ombe aonekane kwamba amezoofika ndo anaamua kula. Ni kweli?
Cha kwanza wafugaji ni wafugaji sana wa mbuzi, wafugaji sana wa kuku. Unaona? Kwa hiyo na nyama ina stage yake. Kuna wakati mtachinja kuku, wakati wa kawaida, wakati mtachinja mbuzi, wakati mkubwa sana mtachinja ng'ombe. Na mifugo, kwa mfugaji yoyote ambaye anafuga ng'ombe, nenda kwenye kiangazi utakuta nyama lazima. Mfugaji yoyote lazima ukute nyama ya ng'ombe ambao wamezoofika na kwenye ukosaji wa nyasi kama hawana usimamizi mzuri. Lakini asilimia kubwa kwa mfugaji lazima kwenye kiangazi ukute nyama ya ng'ombe.
Maana yake anachinja au anafanyaje? Anawachinja, anawakausha.
Kuna wengine unakuta ng'ombe labda akachoka sana, mnaamua tu kummalizia, ndio hivyo.
Amechoka kwa maana ya chakula ama
Kwa maana ya chakula namchinja tu kwa ajili ya kuepusha ule usumbufu.
ni vitu gani ambavyo unaviona kwa mara ya kwanza, labda unashtuka ama unaona kwenye mawazo yako ulikuwa unafikiri itakuwa hivi, lakini unaona kumbe uhalisia ni hivi.
Na naweza nikaanzia kwenye magorofa mjini. Kuna magorofa marefu hatari. Hii magorofa ya mjini ni hatari. Magorofa ya mjini kwa kweli ndicho kitu ambacho kimeni surprise. Ni majumba marefu tofauti na jinsi ambavyo mimi nilikuwa nafikiria. Marefu sana.
Mwanza hamna hayo.
Mwanza, Dar es Salaam kuna majumba marefu sana. Marefu mno tofauti na magorofa ya Dar es Salaam, tofauti na magorofa ya Mwanza.
Ukawa unajiuliza nini unavyoona magorofa marefu.
Ni kushangaa tu. Hiyo kitu ndo inakupa furaha kwamba kumbe kuna makitu kama haya kweli. Hiyo kitu ndo inakupa furaha.
Kingine,
Kingine bado.
umeenda club?
Naweza sema kwamba kwenye sherehe ya maTikTok, watu wa nani kwenye maTikToks, watu wa maTikToks wale mastaa wa TikTok, nilialikwa pale jana ndo nikaenda. Yenyewe ilikuwa imekaa kama mfumo wa kilabu, lakini kulikuwa kuna wakina best, wakina best, si best nani huyu? Ile wa kwamba Patimani kuta wale wakina Toa, wakina Mabantu, wakina Mabantu. Pia tulikutana wote na watu ambao tunaonaga mtandaoni. Yenyewe ilikuwa imekaa kama kilabu. Ni hapo tu ndo nimeingia pale.
Tofauti ya party za mjini, labda mnapoenda disco na mjini na huko kijijini, tofauti yake ni nini umeona?
Party ndo nini?
Mambo ya disco club nini?
Sisi hatuna madisco. Kijijini hakuna disco.
Muziki mnacheza wapi?
Muziki labda kama ije harusi. Lakini sasa hivi kwa asilimia 30 kuna baadhi ya wafugaji ambao tumenunua video tunazo.
Masista dua mjini umeonaje? Mavazi ya kina dada. Unajua umetoka kijijini na madada mjini, unaonaje wanavyovaa?
Cha kwanza mimi nilikuwa nikiona mtu amevaa kitu kama hicho maeneo ya kwetu na tunamshangaa, tunaona kama mtu ambaye hana nidhamu. Unaona? Ila nilipokuja hapa mjini kila mtu akija anapita hivyo. Nikaona kumbe ni kawaida ya watu wa huku.
Hawana nidhamu wote.
Hamna, huenda tu ni namna ya kuishi. Unajua kuna kuzoea namna ya kuishi. Kuna kuzoea kwa namna jinsi mimi ninavyoishi na wao kuna namna ambao wanavyoishi ni hivyo. Kwa hiyo nimeona kama vile ni maisha yao tu.
Unatamani kubaki Dar es Salaam ama utaondoka?
Hamna Dar es Salaam siwezi. Nitakuwa tu nakuja hivi na kuondoka, nakuja na kuondoka.
Hujawapenda?
Nimepapenda ila mazingira yako siyawezi kwa kweli.
Kitu gani kinakufanya uone uyawezi mazingira?
Yani kwa namna ambavyo mimi naishi huko ni tofauti sana Dar es Salaam. Ubize mwingi sana. Ina maana tofauti na kwetu. Kama mna nini mnafanya vitu ambavyo vya kijijini kama kawaida. Huko kuna ubize bize.
Umekuwa busy kwa muda gani?
Kelele muda wote. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kelele zinakukera.
Sometimes inakera kwa kweli. Maana yaani sehemu za kuingia utulie kabisa pazuri. Ni changamoto.
Ubize upi ambao umeuona Dar es Salaam?
Tuweza si kusema yani ubize wa watu. Watu wako bize kihivyo yani.
Kuna ndugu zako hapa Dar es Salaam?
And now Haya, nimempigia kaka yangu yuko hapa.
Umewapigia simu kwamba upo?
Pia kuna dada yangu naye yuko humu.
Mmeshaonana?
Bado ubize wa Dar es Salaam. Mpaka ndugu si nani.
Ukiwaambia vipi nije wanasemaje?
Yani hata mimi mwenyewe sawa natamani kwenda, lakini najikuta kuna mambo ambayo yanakubana usiende kule kutokana na ubize wa hapa.
Safari ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unajifunza nini unapoamua kutoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine hapa hapa tu Dar es Salaam?
Kwa kweli naweza sema kwamba Dar es Salaam nimejifunza vitu vingi kwa kweli Dar es Salaam. Funga vitu vingi. Kuna joto kubwa sana Dar es Salaam. Kuna joto kubwa sana. Na sikufikiria kama hichi kitu kipo kweli. Kuna joto lile la hatari. Joto lile la kutesa.
Kuna zile wasanii wanakuja mkoani chaka tu chaka, wameshawahi kufika maeneo uliopo
Na wasanii wa bongo hamna bado.
zaidi ya ngoma za kijijini?
Ngoma za kijijini, unajua mastaa wa Kisukuma wenyewe wanafurahisha kijijini tu. Ndio wale ambao sisi tunawafurahia, sababu wana namna fulani ya kuifuata asili yao. Kwamba sisi kufanya kitu kizuri hatuingie kijijini, vitu kama hivyo.
Nimesikia habari kwamba una familia eh?
Na mke na watoto wawili.
Watoto wawili. Kwa nini una watoto wachache hivi wakati wewe umezaliwa katika familia ya watu wengi?
Naweza sema kwamba mimi nimepangiwa kuoa zamani, ila mimi nikaleta ubishi kidogo, nikasema hamna, kwanza nitulie kidogo. Ndio hivyo.
Kitu gani kilikufanya wewe na kutokupenda kuoa mapema?
Kwa mimi nikupenda tu kwamba mbona sasa hivi kama haya siwezi kuishi na mwanamke, labda miaka nivute fute kidogo. Vitu kama nikupenda tu.
Na unategemea kuwa na watoto wangapi?
Asijui, Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Wewe unatamani ufikishe idadi ya watoto wangapi?
Kwa kweli hapo kwenye kupanga si amna.
Sawa, kuna Mwenyezi Mungu, lakini ukiwa kama baba unaona nikipata watoto 10, nikipata 20 itakuwa safi.
Kwa mimi Mungu atakaonipa ni hao wanatosha.
Hata 30.
Lakini siwezi kufunga. Siwezi kufunga uzazi.
Huwezi kuzuia kuzaa.
Siwezi, lazima nizae. Ni Mungu mwenyewe ndo ataamua kwamba wewe ishia hapa.
Kama mke wako hatapenda kuendelea utafanyaje?
Hamna. Hamna, wewe sisi Wasukuma sio watu wa hivyo. Wasukuma sio watu wa kufunga. Ukimwona Msukuma amefunga, jua huyo labda kaolewa na mtu wa mjini au wanaishi mjini, maisha mjini washayazoea vitu kama hivyo. Lakini Wasukuma ambao tunaishi kijijini, hamna kitu kama hicho kabisa.
Labda uniambie kitu kimoja. Kwa wasanii ambao wapo kwenye game sasa hivi, ni msanii gani unamfuatilia?
Wote nawaelewa sana. Hakuna msanii ambaye anafanya vibaya hapa Tanzania.
Mara nyingi unamsikiliza nani?
Bana, mimi nasikiliza ngoma nyingi sana. Na ukiangalia hata kwenye hizi wiki mbili, kuna wasanii wengi sana ambao wameachia ngoma na zinafanya vizuri hatari. Kwa hiyo hakuna msanii anayefanya vibaya hapa Tanzania.
Wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na wewe sasa hivi, sio?
Hicho kitu labda sijui. Sijui. Sijui kwa mimi.
Tuzungumze kitu kimoja. Kama utapata nafasi ya kuongeza mke, utaongeza?
Lazima niongeze, sio nitapata nafasi. Huko mbeleni lazima niongeze.
Utaongeza wangapi?
Na nitaongeza mmoja, nitafutafuta mimi idadi yangu nifikishe watatu. Hapo sasa mambo ndo yanaisha.
Utachukua mtoto Dar es Salaam unaona mjini?
Inatokana nikikutana na binti ambaye nikamuelewa kwamba anaweza akafuata kitu ambacho mimi mazingira ninayoishi na mimi nimemuelewa safi kabisa.
Sifa ya kwanza ya ambayo unatakiwa uongeze, anatakiwa aweje?
Kwa hapo Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mwenyezi Mungu ndo anajua, maana hata huyu mke wangu kipindi namtafuta sikujua kama mimi napata mke wa design gani.
Ulitafutiwa?
Nilitafutiwa na wazazi. Nikaenda nikampenda, nikaoa.
Unavyoona ni sawa kutafutiwa mke.
Ni sawa. Maana unapewa uhuru na wewe wa kwenda kuangalia. Ukipenda unaoa, usipopenda unaacha, wanaendelea kutafutia.
Kwa hiyo pale unaenda kuangalia nini? Unaangalia sura ama tabia?
Unaangalia sura.
Rangi?
Kwa Wasukuma asilimia kubwa tunapenda wanawake weupe. Vitu kama hivyo, lakini inatokana sasa na mwanaume mwenyewe. Unakuta mwanaume wa Kisukuma ila nakuta tu yani amekutana binti mweusi na akampenda na wakaendelea na maisha. Lakini asilimia kubwa sana Wasukuma tunapenda wanawake weupe.
Hem, niambie. Kiuhalisia kama mtu atakwambia uhame kutoka ulipo uhamie Dar es Salaam, inawezekana?
Hamna. Dar es Salaam labda tu kuja kufanya biashara vitu kama hivyo, lakini kuhamia Dar es Salaam kwanza kuna joto sana. Yaani mpaka amani unakoswa kabisa. Inatesa yani. Wewe hii ya kuzunguka haya ya kupepea haya. Yaani linapepea alafu huku tena joto linapika.
Umeshaingia kwenye kiyoyozi ile, kama kuna ubaridi ubaridi kama hizi sehemu za studio studio, huoni fan lakini unaona kuna kibaridi.
Yale manani, yale maupepo. Haya nishawahi kuingia.
Air condition.
Yako vizuri sana.
Ukiingia mle unajisikiaje? Unaweza kubaki Dar es Salaam?
Hapo ndo niliingia kwa nani? Wasafi pale kwa Diamond kwenye studio yake, ndio maana waka wanavaa makoti. Kuna baridi mle, ni hatari tena. Na maana ukitoka tu kwenye kile chumba unakutana tena na hali ya joto. Ukiingia tena unakutana na hali ya baridi kabisa.
Katika interview ambazo umefanya Dar es Salaam, maswali gani yamekuuzi sana sana watu wanapokuuliza?
Hamna, kuna swali ambalo limeniuzi. Vyote viko vizuri. Hakuna kitu ambacho kimenikera. Hakuna kitu ambacho kimeniuzi. Kila kitu mimi ninachukulia sawa tu. Ni furaha, maana sikutegemea kama hichi kitu nitakutana nacho huku Dar es Salaam. Ni kwangu ni surprise. Surprise kubwa sana.
Na nikuulize swali moja. Kama ukizaliwa tena, ungependa uzaliwe mdudu gani?
Bwana. Hapo mimi mwenyewe tu hivi nafurahia. Mimi mwenyewe tu hivi nafurahia, kumbe baba Mungu asante sana kwa kunizaa kidesign hii. Maana na sasa hivi napata furaha. Na furaha kubwa sana, watu wananishangilia. Vitu hii kwangu ni furaha sana. Ukifika sehemu watu wanakushabikia, yani ile vizuri, unapokelewa na masaa vizuri. Vitu kama hivyo kwangu ni furaha tosha. Kwa kweli naweza sema kwa hivi hivi nilivyozaliwa na kwa kweli nafurahia.
Bana, asante sana mwanangu.
Asante sana.
Bana, nashukuru. Nimekutana na mwanangu Nyanda Kabundi. Yes, kwenye moja ya 1 and 2 na tumepiga piga mastori mengi. Ananiambiaje? Ehe. Unawaambiaje wanangu wa mzee wa Mikito hapa?
Ni hatari. Ogopa, jidanganye. Tuzidi kusupport tiana vijana.